Aulizwe swali kama hilo.
Maafisa wa utawala kaunti ya Muranga wameapa kutozembea katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia haswa unaoathiri wanafunzi. Wakizungumza wakati wa usambazaji wa sodo kwa wanafunzi wa kike katika uwanja wa Kimorori kwenye kaunti hiyo kwenye eneo la Kenol, maafisa hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia, wakibainisha kuwa mara nyingi waathiriwa hulazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya haki kupatikana. Viongozi hao wamewahimiza wazazi kuhakikisha wanaripoti visa hivyo kwa mamlaka husika badala ya kuvisuluhisha kifamilia, wakisisitiza kuwa ripoti mapema ama kuripoti mapema husaidia wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria na kulinda watoto dhidi ya madhara zaidi.
You entrusted me with five bags of Be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as
Tumekuwa na changamoto ya gender based violence. Hata kwa ripoti ambayo ilitoka juzi ilionekana ya kwamba Muranga tuko juu. Ninge call upon especially men ya kwamba mambo ya kuabuse watoto wa shule ni mambo ambayo imepitwa na wakati na ni mambo ambayo hukumu yake ni kali sana.
Don't trust anybody with your own children. Stop trusting even your grandfather with your own children. The administration have no role in those cases of gender-based violence, of sexual violence. Kazi yao ni kushika na kupeleka kotini.
Sheria iko, wewe unatakiwa kuwa ni you are the safety net of that girl. Na wakina mama, sijui kwa nini mumesahau. You must take up your role very seriously. Do not trust men, even your brother, even your own son around your small girl. The boy child pia yeye ako hatarini. Masetani wa usoga wamekuwa ni wengi. Pia tumeona wanaharibu watoto wetu boys.
Baadhi ya viongozi wa wahudumu wa afya kaunti ya